Kama diwani wa kata ya Kihonda, ni kata kubwa hii.
Nilikiomba kituo cha polisi kiwepo kwenye kata ya Kihonda kwa ajili ya ulinzi wa wananchi hao.
Mmejipangaje jeshi la polisi?
Tunafanya doria ambazo zinafanyika usiku na mchana.
Ndio, nazungumzia sungusungu. Wengine wakidai kuwa hao ndio moja kati ya wahalifu wenyewe ambao wanatugeuka.
Binafsi naweza nikapingana na hoja hiyo, kwa sababu wale vijana wanatembea wakiwa katika kundi la watu wasiopungua 10.
Habari, hii ni Fim Online. Mimi kwa majina naitwa Violet Kimaro. Wakati tukikutana sehemu nyingine najulikana kama Vio, lakini leo ni Violet Kimaro kwa sababu niko na watu muhimu na ni watumishi wa serikali, na hapa katika Fim Online nitakwenda kuzungumza nao mambo mengi na masuala tofauti tofauti katika mkoa huu wa Morogoro, na nimepata nafasi ya kutembelewa na Mheshimiwa diwani wa kata ya Kihonda, vile vile na mkuu wa kituo cha Kihonda. Hapa tutakwenda kupiga story, tutakwenda kuzungumza mambo mengi tofauti tofauti yanayohusu jamii yetu pamoja na mambo yote yanayotuzunguka. Nikukaribishe Mheshimiwa diwani wa kata ya Kihonda. Kwa wengine ambao sikufahamu kabisa, wanatamani kujua jina lako halisi ni nani. Wanajua tu diwani wa kata ya Kihonda kama nilivyokutambulisha, lakini kwanza tuanze, jina lako halisi ni nani?
Kwa majina naitwa Hamisi Kilongo, ndio diwani wa kata ya Kihonda. Nashukuru sana kwa kunikaribisha FM.
Karibu sana.
Asante sana.
Na upande wako wa pembeni hapo tuko na kamanda. Jitambulishe kwa vyeo vyako vyote, jina lako ni nani? Tunajua unatokea kata ya Kihonda, pengine watu wanakufuatilia wameshakuona, lakini kuna watu wengine kutoka mbali zaidi wanataka kujua jina lako halisi ni nani.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Edison Kitanda, ni mkuu wa kituo cha polisi Kihonda.
Karibu sana.
Asante.
Tuko Fim Online hapa, tutakwenda kuzungumza mambo machache ambayo yamefanyika katika kata hii ya Kihonda, mkoa huu wa Morogoro. Nikianzia kwako Mheshimiwa Diwani. Tumeona tulikuwa na sakasaka hapa nyuma la wenyekiti, uchaguzi wa wenyekiti. Vipi katika kata ya Kihonda?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Ya pili nashukuru sana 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 wananchi wa kata ya Kihonda kuona yepi yamefanyika kwenye kata ya Kihonda kupitia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan. Basi wakaona hawana budi kuwarudisha wenye viti wote kupitia chama changu cha CCM. Kwa hiyo mimi niseme nawashukuru sana wananchi wa kata ya Kihonda, na pili ni waahidi wananchi wangu kwamba nitaendelea kutenda yale nilioanza nayo na nitaendelea kuyafanya makubwa zaidi.
Lakini katika hayo yote, ndugu mwenyekiti, pasipo jitihada za ulinzi wa usalama wa jeshi la polisi kusingekuwa na amani ambayo inahitajika. Najua wananchi wetu ni waelewa, naamini vile vile jeshi la polisi lilifanya kazi moja ama nyingine katika kuwaasa wananchi katika uchaguzi wa wenyekiti. Kama jeshi la polisi, ni nafasi gani mlitumia kwa ajili ya kutuliza amani ama ghasia ama kuwashauri wananchi wasifanye chochote na uchaguzi huo ukaenda kwa amani na utulivu?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Sisi kama jeshi la polisi kwa sasa tuna kitu kinachoitwa ushirikishwaji wa jamii.
Ndio.
Na tunapoishirikisha jamii ina maana kwamba tunatoa elimu katika jamii. Na tunapotoa elimu katika jamii basi ni pamoja na wananchi, tunafika mitaani, tunatoa elimu. Tunapowapa elimu ile wananchi wanatuelewa kwa uzuri na tunafanya nao kazi kwa ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo tunaposhirikiana ni pamoja na katika swala zima la uchaguzi.
Okay. Nikirudi kwako diwani. Diwani, tunaelekea, huu ni mwisho wa mwaka tayari. Zimebaki siku chache kabisa na shamra shamra za sikukuu ndo kama hivi zimeanza. Wewe kama diwani wa kata ya Kihonda, ni kata kubwa hii, ina mitaa mingi, ina vitongoji vingi huko katikati. Umejipangaje katika swala zima hili?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Cha kwanza kabisa wananchi wa kata ya Kihonda wanajua nilikiomba kituo cha polisi kiwepo kwenye kata ya Kihonda kwa ajili ya ulinzi wa wananchi hao. Na nashukuru nimeletewa mkuu wa kituo sahihi, mkuu wa kituo ambaye anachapa kazi masaa 24 kwa ajili ya kuangalia usalama wa wananchi na mali zao.
Ndio. Ndio.
Lakini kubwa zaidi nimshukuru sana RPC wa Morogoro pamoja na wasaidizi wake wote pamoja na mkuu wa kituo wangu Kwa kazi nzuri na sikukuu inaenda vizuri mno. Tumeanza naye vizuri, naamini tutamaliza vizuri. Mambo yanaenda vizuri sana.
Asante sana. Nikirudi kwako kwa mkuu wa kituo ya kata ya Kihonda, nataka tuzungumze kuelekea mwishoni mwa mwaka katika sikukuu hizi. Kuna na matukio mengi tofauti tofauti, ikiwemo wezi, vibaka kuwa wengi, yani mambo mengi sana yanatokea. Mmejipangaje jeshi la polisi kata hii ya Kihonda?
Sisi kama jeshi la polisi tumejipanga vizuri kiujumla. Tunafanya doria ambazo zinafanyika usiku na mchana, na pia tunashirikiana na vikundi vya ulinzi shirikishi ambavyo tumevianzisha katika mitaa yetu.
Ndio.
Kwa hiyo vile vikundi vya ulinzi shirikishi katika mitaa ambayo sisi kama polisi hatuwezi kufika, vile vikundi vinakuwepo vinafanya ulinzi. Na matukio yote yanapotokea, kama yanakuwa juu ya uwezo wao, wanaweza kuwasiliana aidha na mimi au namba za viongozi wetu kama afande RPC, OCD, ambazo hizo namba pia tumewapatia mitaani wanazo, pamoja na wenye viti wa mitaa wote wanazo hizo namba.
Ndio. Turudi hapo katika ulinzi shirikishi afande, na pia mwenyekiti diwani utanisaidia kujibu katika swali hili. Wananchi wengi wamekuwa hawaamini hawa jeshi la ulinzi shirikishi, nazungumzia sungusungu. Wengine wakidai kuwa hao ndio moja kati ya wahalifu wenyewe ambao wanatugeuka. Hii kauli mkiisikia kama mwenyekiti, na unaipokeaje taarifa hii kwa afande? Kuna ukweli wowote? Na je, vikundi hivi vya ulinzi shirikishi vinakuwa vimesajiliwa na kutambulika?
Kiujumla hivi vikundi vinatambulika na wale wanaoingia mtaani kufanya ulinzi ni vijana ambao wameorodheshwa na wenye viti wa mitaa.
Yeah.
Kwa hiyo na pia wanapoingia kazini, mwenyekiti wa mtaa anakuwa na taarifa nao.
Ndio.
Na pia katika hilo unaloongelea kwamba vinashiriki katika kufanya uhalifu, binafsi naweza nikapingana na hoja hiyo, kwa sababu wale vijana wanatembea wakiwa katika kundi la watu wasiopungua 10, na kama wanatembea katika kundi la watu 10 hawawezi kujiorganize wote wakafanya uhalifu.
Yeah. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo pale kama mmoja atakengeuka, basi taarifa zake zitapatikana mara moja kwamba huyu alishiriki katika uhalifu, na si kama jeshi la polisi tukipata taarifa hizo tunamkamata, anakuwa kama mtuhumiwa mwingine.
Okay, asante sana kwa taarifa. Naamini kuwa wananchi wameelewa kuwa wale wote ambao wako katika jamii inayotuzunguka ambao wameteuliwa kama walinzi shirikishi au wanakuwa wanatambulika pamoja na jeshi la polisi, kuanzia nafasi ya mwenyekiti, afisa mtendaji, diwani mpaka mkuu wa kituo husika wa kata husika. Si kauli ambazo watu wanavyosema kuwa wamechukulia watu kiholela holela. Basi taarifa hiyo itakuwa imewafikia wananchi vyema sana, kwa sababu kuna taarifa hivyo. Lakini kitu kingine ambacho nishai kukumbana nacho au natamani nikiombe kwenu nyie viongozi, wanasema hao walinzi shirikishi ambao tunawapanga katika mitaa au mnaowachagua katika mitaa ni wanakuwa wanazunguka katika mtaa ambao unakuta mtaa mwingine ni mkubwa sana. Nikizungumzia mtaa labda wa hapa kata hii ya Msimamo ni kubwa sana, unaweza kusema kutoka kwa Chambo mpaka ule wa Mizani, unaona ni kubwa sana. Je, wamegawanyika mara ngapi? Hao ni kundi hilo tu la watu 10. Huoni kuwa wakifika Mizani huku tayari wachora rada wanachora rada sehemu nyingine?
Okay, kiujumla sio kwamba hao vijana tunaoongelea kwamba ndo wanalinda mtaa mzima.
Yeah. Ndio.
Tuna mtaa ambao unaongozwa na mwenyekiti, lakini ndani ya mtaa unaoongozwa na mwenyekiti kuna ubalozi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ule ubalozi ambao wanajulikana kama balozi wa nyumba 10, ingawa nyumba hizo ni zaidi ya 10, zinaenda hata 100.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo kila balozi ana kikundi chake cha ulinzi shirikishi.
Yeah.
Kwa hiyo kile kikundi kinavyokuwa kinafanya doria katika eneo hilo, wanaenda wanamuvu, wanaweza kukutana na hawa wengine, wanapishana hivyo hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo kiujumla sio kwamba mtaa mzima unalindwa na vijana 10.
Yeah, okay.
Kila ubalozi unakuwa na vijana wake.
Wake, okay.
Sawa.
Hiyo imeeleweka kabisa. Naamini hata mtu asiyekuwa na elimu hiyo basi atakuwa amepata elimu hiyo. Kuna matukio mengi sana yanaendelea hivi sasa, ikiwemo ukatili wa kijinsia, unyanyasaji na mambo mengi ambayo yanatokea katika familia zetu. Nyie kama jeshi la polisi na pamoja kwako diwani, Mmeandaa utaratibu wowote wa kuelimisha ama kupitia shule ambazo zinazunguka katika kata yenu, kuzungumza na wanafunzi, kuzungumza na watu mbalimbali kwa ajili ya kupaza sauti ya kile ambacho wanakipitia au wanachokifanya? Mmejipangaje katika hili?
Kushukuru ni
Anza. Ehe.
Kwanza nikushukuru sana mtangazaji. Hakika ni ukweli ukatili wa kijinsia upo, lakini sisi tumejipanga vizuri hususan kata yetu ya Kihonda, na tusisahau na wilaya yetu ya Morogoro mjini kwamba kuna kwanza ukienda pale kituo cha polisi lipo kabisa kitengo, yani kipo kabisa dawati ya, lakini na sisi kwenye kata yetu tumejiandaa vizuri, haswa na mkuu wangu wa kituo.
Ndio. Ndio. Dawati. Yes.
Tunapita kwenye shule za msingi, tunatoa elimu, tunapita kwenye shule za sekondari, tunatoa elimu. Yani mtangazaji, ukifika shuleni, mimi na mkuu wangu wa kituo mpaka wametuzoea sasa majina mpaka namba za simu wanazo kichwani wanafunzi wa shule ya msingi.
Ndio.
Kwa sababu gani? Tumejiwekea utaratibu wetu wa kupita kwa watoto kwenda kuzungumza nao, na tunazungumza nao watoto wote na tunapewa matatizo yote. Kwa hiyo hakika tumejipanga vizuri, na ukweli sijisifu, lakini hali imepungua sana hususan kwenye kata yangu, sababu nimekuja kuhudumia wananchi na nimeamua kuhudumia wananchi, na nashukuru mkuu wa kituo niloletewa naye ndio nia yake hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo tunapambana sana na mkuu wa kituo wangu pamoja na watendaji wangu, mambo haya yanakwenda vizuri sana.
Ndio. Nirudi kwako afande.
karibu.
Kwa kumalizia kabisa kuhusu ya kile tunachokijadili kuhusu matukio ambayo yanazuka katika mitaa mbalimbali. Mwenyekiti ameeleza kwa nafasi yake kubwa anayoitumia yeye pamoja na jeshi la polisi. Nyie mipango yenu mkakati. Unajua kama diwani anaweza akawa na mpango mkakati wake akauleta kwako kwa mkuu wa kituo. Lakini nyie kama jeshi la polisi pamoja na dawati la jinsia linalopatikana pale kituoni, mnaweza mkawa na mpango kazi ambao pia unaweza ukawapa nyanja au mwangaza mliopata kutoka hapo. Mmejipangaje?
Ya sisi kiujumla kama jeshi la polisi, kama nilivyotangulia kusema hapo awali, tumekuwa tukipita katika mashule, taasisi, mitaa, makanisa, misikiti na kutoa elimu hasa hii ya ukatili wa kijinsia na watoto.
Ndio. Ndio.
Na mara nyingi kama jeshi la polisi kwa kata ya Kihonda, nimekuwa nikiongozana na mheshimiwa diwani pamoja na mtendaji wa kata na pia wenye viti wa mitaa na watendaji wa mitaa.
Ndio. Ndio.
Tumetoa elimu katika mashule, shule za sekondari, shule za msingi na pia mambo ya ukatili wa watu kama wenye albinism tumekuwa tukitembea nao hata katika mashule na kuweza kutoa elimu kwa watoto wale wanaokuwa wanawabagua wale ili waache vitendo hivyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kiujumla sisi kama kata ya Kihonda tumejipanga vizuri na tunashirikiana vizuri. Kazi yetu sisi tunaifanya kwa ushirikiano.
Asante sana afande. Na neno lolote la kumalizia kwako diwani, kabla simkaribisha afande kwa kutueleza chochote kuelekea mwishoni huu wa mwaka. Pengine unatamani kuzungumza na wananchi wako, kuwatakia heri ya sikukuu ya mwaka mpya na hata hii ya Christmas, maana Christmas bado inaendelea kwa ndugu zetu wa Kristo. Unaweza ukasema chochote ukazungumza na jamii nzima ya kata ya Kihonda.
Kwanza mimi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kama nilivyosema, nawashukuru sana wananchi wangu wa kata ya Kihonda kunirudishia wenyeviti wangu wote 10 kwenye mitaa yangu yote 10, wote wa Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Nawashukuru sana. Lakini kubwa zaidi niseme maendeleo kata ya Kihonda imefanyika sana, tena makubwa, hususani upande wa afya, hususani upande wa elimu, hususani upande wa barabara.
Ndio.
Maendeleo makubwa sana yamefanyika. Kubwa zaidi nishukuru kwamba niwaambie wananchi wangu kwamba kuna barabara ambazo si nzuri sana, lakini nashukuru saizi TARURA wamepata fedha zaidi ya kilomita 100.
Ndio. Ndio.
Naamini kwenye mgao huo na mimi nitapata kwenye kata yangu ya Kihonda. Kwa hiyo wananchi wangu barabara nyingi sana zitatengenezwa.
Amina.
Lakini kubwa zaidi niseme tu nimepata fedha kwa ajili ya kumaliziaji kituo cha afya hapa cha kina mama, jengo la kujifungulia kina mama, nimeingiziwa milioni 60 kwa ajili ya umaliziaji. Kwa hiyo sio siku nyingi jengo litakuwa tayari limeshaisha tayari na kina mama watakuwa wanapata huduma.
Ndio.
Lakini kubwa zaidi niseme hususan upande wa maji. Upande wa maji hali si nzuri kiujumla, kwamba wananchi sasa hivi wanaweza kupata kwa wiki mara moja ama mara mbili. Mimi niseme tu kuna ukarabati mkubwa wanaendelea nao wataalamu wetu, ukikamilika naamini mambo yatakwenda vizuri sana. Kwa Kwa hiyo kubwa zaidi ni washukuru sana wananchi wangu, na nachotaka kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu sikukuu iwe njema ya Christmas, lakini pili na mwaka mpya pia uwe mwema.
Asante.
Tufikie 2025 kwa salama kabisa. Naamini 25 ndio uchaguzi mkuu.
Ndio.
Uchaguzi mkuu ukifika, basi kama bado tutakuwa Mwenyezi Mungu ametupa baraka ya kuwepo wazima, tutakuwa tuko pamoja, tuendelee na maendeleo yetu ya kata yetu ya Kihonda, hususan manispaa ya Morogoro na taifa letu la Tanzania.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Karibu afande. Lolote la kuzungumza na wananchi wa kata ya Kihonda na wanamkoa wote wa Morogoro kwa ujumla. Naamini wewe ni kioo. Unaposema wewe basi na sio kata yako tu, hata kata nyingine pia ziwe na amani pamoja na upendo kuelekea mwishoni. Chochote cha kuzungumza nao.
Kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, kiujumla tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuiona siku hii ya leo ya Krismasi, lakini pia tunaelekea sikukuu ya mwaka mpya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo binafsi ni waombe wananchi wa kata ya Kihonda na Morogoro kwa ujumla na Watanzania wote, basi tunavyosherehekea sikukuu hizi tuhakikishe kwamba tunasherehekea kwa amani na utulivu, lakini pia tunavyoenda katika kumbi za starehe tuhakikishe kwamba tunaacha ulinzi katika nyumba zetu, tusiondoke wote tukaacha zile nyumba hazina ulinzi.
Ndio.
Kadhalika tunavyoenda pia katika ibada tuhakikishe tunaacha hata mtu mmoja anafanya ulinzi katika nyumba, tusiondoke wote, maana wale wezi nao wana mbinu, wanajua hii nyumba wameondoka wote kwenda katika ibada.
Yeah.
Kwa hiyo tuache at least mtu mmoja aweze kuangalia usalama wa nyumba. Kwa hiyo niwaombe wananchi tusherekee kwa amani, lakini pia tufanye ulinzi jirani, tusitoke wote tukaacha ulinzi. Tunaita ulinzi jirani kwa maana kwamba hata umetoka basi familia nzima, jirani yako ni Muislamu hajaenda kuswali, muombe awe anakuangalizia pale nyumbani, ili ukitoka kanisani urudi ukute nyumba iko salama.
Asante sana afande.
Nashukuru.
Lakini kwa kuongezea mimi kidogo, mimi napenda niipongeze kata ya Kihonda. Mmefanya mambo mengi, mwenyekiti pamoja na mkuu wa kituo cha kata ya Kihonda.
Nashukuru.
Mimi jana wakati natoka usiku katika ibada ya usiku, tulisindikizwa na ulinzi shirikishi, lakini mbeleni tukakutana na gari la maaskari. Wakasema tunaenda wapi? Tukamwambia sisi tunaelekea mitaa ndani ndani. Tukapewa na watu kabisa wa kutueskoti mpaka nyumbani.
Nyumbani.
Hicho ni kitu ambacho nimekiona kwa miaka mingi kinafanyika, lakini kwa kata yetu hii nimeona kama kimetiliwa mkazo zaidi. Zamani tulikuwa tukifika katikati tunaambia hapo sasa mnaweza kwenda, lakini mtu anakufikisha mpaka nyumbani. Ni jambo jema sana, napenda kuwashukuru katika hilo. Mwenyezi Mungu awabariki sana sana na muendelee kuwa na moyo huo huo. Naamini na sisi wa Tanzania tuwe na umoja, amani pamoja na ushirikiano. Kama alivyosema afande, unapotoka ninapokuambia basi naomba nilindie nyumba yangu, usiwe tena na macho ya wizi, nilindie kwa amani na utulivu, tusiwabuguzi pia upande wa pili. Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Violet Kimaro. Hii ni Fim Online na hapa nimezungumza na watu tofauti tofauti kama ulivyoona kuwasikia. Mimi nataka nikutakie tu heri ya Christmas pamoja na mwaka mpya. Asante.